Wakizungumza na wanahabari katika shamba hili la ekari 750, baadhi ya wakulima hawa ambao wanatekeleza shughuli hiyo ya kupalilia, wameelezea matumaini yao kuwa kiwanda hicho kitarejea shughuli zake za hapo awali na kuwanusuru kutoka umaskini ambao umekithiri miongoni mwao.
Kuanzia mwezi wa tatu tulipoanza kupanda miwa, ni sasa wakati wa sasa tunaendelea kupalilia. Tunaona ni heri wamama wengi tulikuwa tumekwama huku manyumbani, lakini kwa wakati wa sasa tunainuliwa na kampuni ya Mumias. Hata mabwana zetu wengine walikuwa wamepotea hali ya nyumba, lakini wamama tulikuwa tumepoteza muda wetu kama huo kwa kulinda mabwana zetu.
Kampuni kwa saa hii imechukua imeajiri watu kitu kama 10% na 90% imebaki nje. Kwa hivyo namuomba tu akipenda aanzishe kusiaga sukari ya mchanga. Saa hizi ana rely kwa ethanol na ambayo haiandiki watu wengi. Na mara mingi kiwanda cha Mumias Sugar wakati kilikuja hapa kilikuwa kimeajiri zaidi ya watu 800,000.
Na wale ambao wanasimamia huku hiyo nuclear wanaipeleka vizuri, na kwa saa huu sasa tunapalilia.
Kwa upande wake, kiongozi wa wakulima hao Peter Salasya ameitaka serikali ya kaunti ya Kakamega kutoa kima cha shilingi milioni 100 zilizoratibiwa na bunge la kaunti hii kusaidia kwa ukuzaji wa zao la miwa, huku akitaka sheria kuwekwa kudhibiti kuhamisha miwa maeneo fulani.
County government as they had passed a bill ya kwamba budget ya kwamba wameallocate 100 million kwa sugar cane growing farmers. We want that money pia ikuje kwa farmers, and pia kwa sababu of unhealthy competition ya mambo ya sugar industry, we are supporting 100% the sugar bill ambayo italeta mambo na zoning.
Tunashukuru watu wote ambao wamesimama pamoja na Mumias Sugar, na tunaomba tuombee Rao azidi kuongeza hawa mama wawe wengi walime miwa, mambo Mumias Sugar irudi vile ilikuwa.
Hata hivyo, wakulima hao wameitaka serikali kuweka mikakati ya kisheria ya kuzuia ufisadi na siasa ndani ya viwanda vya sukari nchini.
Viwanda mingi zimeporomoka kupitia kwa siasa mbaya na ufisadi. Watu wengi wanakuja wanapora kwenye makampuni ya sukari, wanaenda wanajenga magorofa kule Nairobi, Mombasa, wapi wanajenga mabangalo na serikali huwa haimakiniki.
Caroline Obwamu, Runinga K24, eneo bunge la Mumias, kaunti ya Kakamega.